Bwana, umesikia taarifa kwamba Feitoto fundi wa Zanzibar, James Patupa akasema kuna asilimia 80 Fei kwenda Simba.
Tupa tupa juu mpira.
Alafu Shafi anasema kwamba kuna asilimia kubwa mazungumzo yanaenda vizuri kati ya Simba na Azam, Fei kwenda Msimbazi.
Kwanza bahati mbaya umemtaja Tupa Tupa juu mpira.
Shafi Dauda.
Shafi Dauda naye ajui mpira.
Ah, mwalimu mpe heshima yake Shafi Dauda.
She, kuna mpira kitu kimoja. Shafi Dauda kuna mpira ambao wa kuchambua na kuna mpira ambao kimkataba.
Mkataba.
Mkataba manake ni sheria. So kila mtu ambao mkataba anafahamu ana uwezo wa kujua huu mkataba. Si unaelewa?
Watu wanasema kwamba ule mkataba wa Feitoto kuna sehemu kuna ujanja ujanja, hujakaa kimpira mpira.
No, no, no.
Watu wanataka wakipangue.
Mwasikia duniani ndio iko hivyo. Azam amepewa hivi. Ukitaka kumuuza Feitoto, timu ya kwanza ambao wanatakiwa kumuuza ndani ya nchi ni lazima utaarifu Young Africa. Je, wanamhitaji huyo mchezaji? Kama muhitaji manake ni lazima ndio utafute timu zingine.
Ndio.
Huo kwa mujibu wa mkataba.
Ndio, kwa mujibu wa mkataba wa Feitoto.
Wafe?
Ndio.
Si unanielewa hapo?
Kuelewa.
Na vile vile wameweka kipengele. Feitoto akitaka kuuzwa Young Africa anatakiwa apate fedha bilioni 1.5.
Yaani hiyo ni ya Yanga hiyo.
Ni ya Yanga bado. Sasa wewe muuza viberiti na pesa. Kama ameshinda kumbakisha Chama na pesa.
Lakini jamaa hawajawahi kushindwa.
Shehe, nakwambia kitu kimoja. Nakwambia hivi Baraka. Feitoto akichezea Simba msimu huu, IST gari yangu ichome moto. Yaani mashabiki wa Simba wachome gari moto gari langu. Kwa sababu yani vitu vingine havihitaji kwenda shule. Ni vitu ambavyo viko wazi. Kwa Feitoto kucheza Simba haiwezekani. Sasa na ngamia kupita katika tundu la sindano, jambo ambalo haiwezekani.
Ah, mwalimu wanasema wacheza na mkataba tu unatengenezwa vizuri alafu umesikia kwamba Feitoto alitoa ile Azam FC kwenye bio yake ya Instagram. Aliondoa ile Azam FC.
Leo hujamuona mazoezini? Baraka uko wapi? Mbona naibisha? Mazoezini amecheza. Sasa nikwambie kitu kimoja, kwa sababu Simba ni watu ambao mimi naamini hawana tofauti na mlevi. Mlevi anaoga bichi afu anaenda kulala mtaloni, ndio kama Simba. Unajua kwa sababu gani? Nimetoka kumsikiliza hapa msemaji wa Geita Gold. Wamesema Mashaka ana mkataba miaka hii miwili. Kwa Simba wamefoja au wamefanya ukilitimba kuja kumlagai mtoto. Kwa wao wamesema watapeleka FIFA na CAF. Vile vile leo umeona Simba walivyokuwa wanapenda kudanganya. Lameck Lawi amesajiliwa Simba hajasajiliwa?
Kaenda Coast.
Au hujajibu swali, amesajiliwa Simba hajasajiliwa?
Hajasajiliwa.
Simba wametangaza kwenye peji yao na Tanzania kuwa tumemsajili Lameck Lawi. Mchezaji hajaonekana picha wala nini, wametangaza. Mchezaji afanya mazoezi Coast. Kwa Simba ni walagai. Simba ni watu ambao wanaharibu mpira wa nchi, wanalagai. Washafanya mambo ya kilagai hata tangu zamani. Washaye kumdhulumu Singano, ushasahau wewe?
Ramadhani Singano.
Washaye kumdhulumu Mafisango. Sio kumdhulumu kwenye mkataba tu, mpaka imefika hatua na fariki. Lambi lambi walikula.
Kwa sababu kwengine huko mwalimu.
Na anarudia tena kwa sababu nazungumza ni ulagai ambao kufanya. Kwa Feitoto hawezi kuja kuchezea Simba timu ndogo. Yaani Feitoto aache CAF Champions League, aende kwenye kombe la Maluza shirikisho. Kweli? Hata wewe huo ndio Yusufu unamwacha kweli? Hata wewe ndio Feitoto. Yaani hapa una pilau, alafu hapa una nini? Tuseme una pilau,
Bilioni.
no, una pilau alafu hapa una ugali. Unaenda na nini? Au makande unaenda na nini?
Pilau ngasema gesi. Gesi kwa makande.
She, haya basi una biliani na makande unaenda na nini?
Ngine bilioni nasema lina kinai. Watu wanasema wanaenda na makande.
Kauliza wanawake biliani. Masiala au nenda Ijumaa pale kwa Shabugeta au nenda Ijumaa pale kwa Shishi Food. Watu wanapanga mstari kwa ajili ya biliani na famasiari. Ndio hii ilivyokuwa. Yaani Feitoto hawezi kwenda kushiriki kwenye kombe la Maluza. Yaani maana yake Feitoto aende Tanga kucheza katika kombe la shirikisho na Coast. Yaani aache kwenda kucheza na National au Mamelodi au TP Mazembe, aende Tanga wakacheze na Coast shirikisho kweli? Feitoto hawezi.
Feitoto hajaumbwa kucheza mashindano ya maruza. Feitoto hadhi yake hawezi kucheza kombe la shirikisho, na hata Simba hawezi kumpata hata kwa dawa. Simba atakota hao kina Joshua Mutale ambao wana timu. Hao timu ambao ligi nafasi ya 20 hajulikani barani Afrika ndio wao kokota okota. Lakini wachezaji wakubwa wenye hadhi kubwa hawawezi kucheza timu kama Simba. Timu haina malengo, timu haina uwanja, timu haina viongozi, leo hajulikani. Kipindi hichi Moa maana. Ikianza ligi kuu Mangungu ndo ana maana. Timu ni mbovu, haiwezi kushiriki Feitoto brother. Na akishiriki nimekwambia Baraka, kigali changu kichome moto.
Bwana mwalimu, shukrani sana. Nafikiri tutapiga story next time, mambo vizuri.
Wasalimie. Wasalimie kwenu, wasalimie kwenu.
Hamna noma.
Mwambie naitwa Mwalimu Chama.
Umeongeza jina lingine?
Mwalimu Chama hapa hapa nenda kuandika Mwalimu Chama, alafu hapa namaliza na nini ile? Mwana mfalme, alafu hapa Jean Baleke.
Mwalimu, unawatesa sana upande wa pili. Wanasema make comment ndefu watu wa Simba wanasema kwamba huyu jamaa mbona August mbona kuelewa, wengine wanasema bwana huyu jamaa bwana mbona kama anaikandia sana au mbona anaweza kuwasifia sasa hivi watu wa Simba na wasifia sana wachezaji wa Simba wale wa zamani, sasa hivi mbona mwanzo kuwasifia kina Chama, kuwasifia kina Baleke, watu wanajiuliza.
Wanasemaje hata Simba huko?
Alafu wengine wanauliza kwamba kwa hiyo sasa hivi ubishi wa Aziz Ki na Chama umeisha?
Sasa hapo tuanze kujibu ni Baraka.
Kwanza tuanze kwanza na hiyo. Kwanza wanasema kwamba ubishi wa Chama na Aziz Ki umeisha?
Wote wako daraja moja, wacheza timu moja.
Sasa ubishi ule umeisha. Kwa sababu unaona
Yani hapa sasa hivi Baraka.
hamna kiungo yoyote barani Afrika ambaye akafikia klasi ya Chama.
Sasa tunarudi tena hapa Baraka.
Ndio. Ndio.
Hao ni wachezaji wa timu yangu mimi. Tulinganishe na wachezaji wao kina Kibu Denis, kina Joshua Mutale. Hiyo ndio maana yake, ndio compare ni contrast. Unalinganisha na kutofauti. Sasa wachezaji wako sehemu moja unatofautisha vipi? Hata shuleni. Hii upate changamoto, chukua shule yako na shule nyingine. Unapambanisha. Pale ndio unapata the best student. Sasa leo yani hebu babake mtu kubaliana. Yaani leo unamwacha Chama ambaye amecheza katika mashindano ya AFCON, amefanya Tanzania wasiende katika 16 bora. Si unanielewa? 16 Anaingia dakika 70, yeye na Musonda anaenda kupiga kona, anatia goli daka, watu wanasawazisha moja moja.
Bora.
Watanzania wote tunalia kwa mtu kama Clatous Chama, baada ya kuingia uwanjani anasawazisha moja moja. Mchezaji kama amecheza AFCON, mchezaji kafu ambao na magoli karibia 21, ligi kuu limeshindikana, unaenda kumsajili mchezaji anaitwa Joshua Mutale ambao ndio replacement ya nani ya Chama, ambaye ndani ya miaka 4 amefunga goli 15. Si unanielewa? Kwenye ligi nafasi ya 20 barani Afrika, na Chama ambaye amefanya mabalaa kuna ligi nafasi ya 6. Wewe unamchagua nani? Yaani Joshua Mutale hata kwa dakika Chasambi aingia hata robo. Chasambi Simba Sports Club amefunga magoli 3 assist 1. Akiwa Mtibwa msimu huu kafunga goli 2 assist 2. Yaani huyu ana mchango wa magoli 6, huyu mwenye mchango wa magoli 5. Yaani Mutale unamuona bora kuliko Chasambi. Mimi kazi yangu ni kuambia ukweli na wasaidia. Na nimeumbwa kuwasaidia. Kwa sababu sauti pia kuambia viongozi wa Simba hatakuwa katika manyoka na wasaidia wanyoke. Sasa wewe Baraka unawatetea mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba. Yaani leo mkate Baleke. Yaani wewe mkate Chama, wewe si mwendawazimu. Yaani Chama. Chama kabisa, mambo ambayo amefanya barani Afrika, kuna mchezaji amefanya. Yaani sio Afrika, Tanzania, ndani ya Simba hakuna. Si umeelewa? Huyo ndugu yako mkutaji BC anasema kina Hoko. Hoko hajawahi kupeleka Simba hata wa makundi ya shirikisho. Huyu mwamba amepeleka Simba hatua yote, shirikisho na kabingwa, katika robo finali. Usinipe mkono wa kinafiki, kwa sababu wewe unatetea wachezaji wa Simba ambao ni wako ovyo Baraka.
Ndio.
Wachezaji wamesajili hapa, natoa ofa. Waniambie mchezaji gani wa Simba msimu huu amesajiliwa, amecheza hata hatua makundi ya shirikisho Afrika. Wakula milioni 1. Wanitajie bwana, huyu Mutale amecheza kwa hatua ya makundi. Huyo wakina Valentino Mashaka, nitajie wachezaji wote ambao wa Simba.
Stefano Mukwala.
Wakina Stefano Mukwala, niambie. Huyu amecheza bwana shirikisho na asante mwaka fulani. Wakula milioni 1.
Milioni 1.
Wachezaji hawana experience wala exposure, unasema ni wachezaji.
Kuna milioni 1 jamani, ndugu zangu, kutoka kwa mwalimu Yanga hapa.
Hawajawahi, yani hawajawahi, bado hawajabalee. Wachezaji unasema wamebalee. Afrika wajuu unasema na wachezaji unasema timu ambayo tunaenda kushindana na Azam na Yanga. Tunadanganyana tu. Na tunawaambia ukweli mwaka huu lazima washuke daraja.
Mwalimu too much. Hamna noma.